Najua tulikuwa na kelele hapa na pale kinachoendelea, but kikubwa tuwaambie kwamba sisi tulikuwa nashughulikia. Kwanza tushukuru wizara husika kwa kutusikiliza, kutupokea maoni yetu mbalimbali, sio kama CEO na management, but pamoja na wadau mbalimbali kwenye mpira na washabiki wa Simba kwa ujumla. Kesho tuna good news, hatutaona bango lolote ya mdhamini mpya wa bodi ya ligi. Kama Simba tunasimama kwenye ethics na principles zetu. Hatuwezi kukubali kitu ambacho haiko fair. Tunaomba taasisi husika iendelee kufanya uchunguzi wa kina na bado tunasubiri jibu kutoka bodi ya ligi kuhusu kikao husika kujadili swala hilo. Ndio maana leo uliona kwenye press conference ya mwalimu Simba ni kweli tuligoma kuhudhuria ile press conference. Ethics na principles ni kitu hauwezi kucompromise hata 1%. Na kama Msimba, msimamo wetu ni kwamba NO, non-compliance kwenye ile contract. Pale ambapo tutapata kikao, tutaongea na wadau husika ili tupate way forward. Tunaheshimu vyombo husika, tunaheshimu wadau wote kwenye mpira, but kwa kifupi bado tunasimama pale pale. Kuna baadhi ya vitu haviko fair, but tunasubiri kikao husika kujadili mambo hayo. Ndio maana leo hatukufurahishwa hata kidogo tulivyoona bango la yule mdhamini mpya. Haijatufurahisha kwa ujumla, sio kama team ya management pamoja na washabiki wengi kwa ujumla na wadau wa mpira. Tunahitaji fair play na fairness kwenye mpira, na ukiangalia, ukianza kucompromise hata kidogo, unaharibu tasnia ya mpira kwa ujumla. Tunashukuru wizara husika kwa sababu wamesimama na sisi bega kwa bega kuhakikisha kesho tunacheza kwa amani. Simba ni timu ya nidhamu, Simba ni timu ambayo inahitaji fairness, na Simba ni timu ambayo tunashirikiana na wadau wote, kama ni wizara, kama ni TFF, kama ni bodi ya ligi, na tusingependa kuleta tafaruku yoyote au mgogoro yoyote, kwa sababu sio tabia yetu. Simba tunajulikana kama waungwana, ni watu ambao wametulia, wana study kinachoendelea, but kikubwa tunalinda heshima yetu na tunalinda heshima ya tasnia ya mpira kwa ujumla, na tutasimamia kwenye ukweli.